Investigators, IPOA, the investigators, please take this case very seriously because Kenyans are watching you. And we are not only watching you, but we are continuously getting angered and annoyed and raged because of your errors of commission and errors of omission. Ya mwisho, tuliambiwa na CS Kipchumba Murkomen ya kwamba kazi yake ni kutetea polisi. Ni sawa, watetee ni watoto wetu pia, lakini unapotetea polisi wako, tafadhali kumbuka hata hawa wako na uchungu, watafute hata wao kwa hiyo television, waambie pole. Usikuje kwa television kutuambia oh, polisi ni binadamu. Hata sisi ni binadamu, hawa watoto ni binadamu. Kwa hivyo hiyo order to shoot and kill unaposema kusema na tulikuona ukisema, we want you to call the whole entourage of the Vigilante House, DCI, EPI, wote mufanye one common presser and you formally withdraw the order you gave on camera. Because we are getting and continuously getting worried to the direction you are taking this country. Ya mwisho, tangu last year 25th June last year, wale watoto waliumia hapa, wamelazwa hapa, ulisema wewe kama waziri wa usawa wa ndani, usalama, ukasema it is the business of the government to compensate the families that were affected, the individuals that were injured and maimed, and there is no any other compensation program that has been explained by the government. I have personally pursued the case, the issue. Na tukafanya presser tukiwa wajumbe kama 20, tukasema tunataka an inquest of a public inquiry commission. Tukasema tunataka mtengeneze a platform yenye tutafanya inquiry, tujue ni nani aliua nani, nani alimaim nani, nani ako kwa hospitali, nani ambaye bado anaenda na miti, nani amelazwa hospitali. One year down the line, nothing has been done. So what are you waiting for? Are you waiting for Kenyans to be annoyed? Are you waiting for Kenyans to come out of the street again so that you can create a platform where we are going to do some investigations on what happened? And finally, hapa kwa Kenyatta tuliona kijana mwingine amelazwa hapa, ameumia miguu, alipigwa rubber bullets mbili na ako hapa KU, hapa Kenyatta Hospital hapa, na amelazwa. Na huyu kijana alisema, kama sikosei, ya kwamba yule askari aliyempiga risasi ni huyo huyo tu askari ambaye alipiga kijana yetu Boniface risasi, na sasa Boniface amekufa. So it means those rogue policemen did not just shoot Boniface. They shot so many other kids that are yet to confirm to the media because they are in hospitals. So what are we waiting for? So tonight we are demanding the following. One, IPOA, can you tell us the official position of this case now that the family has not registered any statement because they have not been allowed to do so? And if you have the courage, why can't you go to Kangema and register the statement, or you accommodate, we can even bring them now to register the statement. We are willing to bring them to whatever police station you want us to bring them so that we can officially have a valid case. Please note, without the family statement, there is no valid case. Could it be munapanga hii kesi ipotelee? I'm just asking. And we are looking forward to an official commitment by the government of Kenya that Boniface and many other young people. Kuna kijana kwangu leo tulikuwa tunamzika leo, anaitwa Hosea Njuguna. Alikufa kwa sababu ya majeraha aliyopigwa kwa kichwa siku ya maandamano akiwa hapa Nairobi CBD. Nilienda kwa hiyo familia wakaniambia hata wao statement hawajakubalishwa waandike. Wameenda mara mbili kutafuta pahali waandike statement, wamefukuzwa na polisi. Sasa Murkomen, wakati unatuambia ati watu wakikaribia polisi wauawe, si unaona hata mafamilia wanaogopa kwenda kuweka statement? Was that statement supposed to scare this parent from approaching any police station to make any report? Was it a way of intimidating Kenyans so that they can stay away from making formal reports and complaints about their loved ones who are injured and murdered? Kwa hivyo tuko hapa kusimama na hii familia.
Na tutaendelea kusimama na wao na tutaendelea kufuata haki, hata kama tunaambiwa oh, ati wale ambao waliumia ni watu wa sijui kutoka Murang'a, kutoka Nyeri, kutoka Thika. Sisi tunataka kusema hivi, mnaleta maneno ya tribes in this whole thing, the tribal card, so that you can be able to convince Kenyans that you are not wrong, but you are wrong. Wale watu walijitokeza kwa maandamano, by the way, for your record, wale wengi walikuwa wanatoka Thika hawakupita pale Muthaiga. For your record, wale wengi waliotoka Kiambu Road, na mimi nilikuwa Kiambu Road, mimi nilikuwa nimeenda kusupport Mama Evans ambaye mtoto wake alikufa last year. Nilikuwa kwa barabara tukitembea na Mama Evans na Baba Evans, and you can check on social media. I was in Kiambu Road. The group that was coming from Kiambu Road haikupita Muthaiga pale DCI, walipigwa wakarudi wote. Kwa hivyo hiyo maneno mnatuambia ati oh, wale watoto walikuwa state, kule wanaenda CBD ni watoto wa Thika Road, ni watoto wa Kiambu Road. Shame on you, because we know what you guys are trying to insinuate. Ni hayo kwa sasa. Poleni daddy, poleni mami, poleni Emily, poleni auntie, tuko na nyinyi na tutaendelea kuwatetea. Kazi yetu ni kuwatetea. And I will repeat again, I am here with the leaders from Kiambu County. This is Kimani Wanjiku, former MCA wa Kinoo. Tuko na Mheshimiwa Dan Kuria, MCA elected in Gatongora Ward in Ruiru. And the reason why we are with these people is because Emily, who is the spokesperson of the family, anaishi kwa eneo ya Wanjiku's area kule Kinoo. Naye Mheshimiwa Dan Kuria ni mheshimiwa wa Gatongora, lakini pahali kijana alikuwa anajificha usiku alale, huyo Boniface alikuwa katika eneo ya Dan Kuria. That is why we are here. So, and same to auntie. Hata auntie ni mtu wa Kimbo kule Kiambu County, and that is why we are here. Not for politics, but to give our solidarity, condolences to the family and to press for justice for our son, our hero, Boniface Kariuki. Asanteni sana. No, unless there is a question, Mheshimiwa maybe can say something.
My question to you will be one.
Yes. Yes.
What do you make of a statement the former police spokesperson saying that Boniface alitukana police to their community? What do you make of that statement?
Oh, niliona clip huyu mtu anasema anatetea serikali
Actually, tumetoka DCI sahi. DCI imesema he doesn't speak for us.
akisema ati yeah, huyo sijui anatetea sijui kwanza alipewa kazi na nani ya kutetea serikali, because in the official records he is not the government spokesperson.
Yeah, wamemkata.
He is not the government spokesperson. Huyo mtu alienda kwa Citizen TV akasema ati oh, huyu kijana alishutiwa na huyu polisi kwa sababu alimtukana. Hey, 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 what kind of a parent are you? Are you coming to justify on national television lies and propaganda that mtoto hata kama ametukutukana, does he qualify to be shot? No. Honestly, hata mtoto wangu akinijibu vile siku anataka nijibu, nichukue bunduki nimuue? Can we sober up? Can we be careful with what we are saying in this country, because we are continuously eroding the trust we have had with government spokespersons and government representatives? And such a person coming on television live to talk about mtoto ati alimtukana, hiyo ni kututukana sisi kama Wakenya, kutukana hawa wazazi na kutukana hata vijana ambao tayari wamekasirika. And I want to call him out to stop spreading propaganda, to stop spreading lies. If you want to be relevant, man, look for the right platforms to be relevant, but not using a very sensitive case like this one of a fatally shot young man to justify your case. Hata kama huyo polisi alitukanwa, kwani ni yeye wa kwanza kutukanwa? Unataka kuniambia huyo askari hii ni mara yake ya kwanza kutukanwa? Sasa tukubalie askari yoyote akitukanwa kwa street anachukua bunduki anatuua? Hapana, hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Mheshimiwa, so many young people are saying that as leaders, you failed them in the parliament.
Yes.
And they feel that you're not giving the leadership what it deserves. I mean, from a leader perspective and someone who's in parliament sitting for representing your people, do you feel that you failed Kenya?
I think I want to concentrate myself today to this very case that has brought us here. I'm sure debates about parliamentary records and activities can be discussed later. But today, allow me to just concentrate myself With the case that is relevant to Boniface Kariuki, now that we are mourning. Thank you very much. Now, unless Mheshimiwa want to say something?
I just want to say that it is unfortunate that we lost Boniface Mwangi Kariuki. Very unfortunate to have lost such a young man who had woken up to do his business that early morning. Let me say that I represent County Assemblies Forum from Kiambu County, and much of what is happening, actually it is the MCAs who are feeling on the ground what is happening. I just want to say that the right to life is well enshrined in our constitution. The right to demonstrate, to picket, to present petition, and even to assemble is a right that is well enshrined under Article 37 of our Constitution. And I'm calling upon the leaders in this country to make sure that we do not lose any more life just because people are exercising their rights. Right to demonstrate, right to present petition. It is not hard for the president, for the executive, to actually meet these young people, listen to them, and address their problems. I also want to call all leaders of goodwill to support the father of Boniface who is here. We have a huge medical bill that Mwangi has incurred. We do have reasons to believe Mwangi might have passed, not today and not yesterday. Just as you have heard from the family spokesperson, Mwangi might have died the very day he was shot. And it is very unfortunate that he had to be kept all those days until now when the announcement is being made. Let us support the family at this trying time. Let us come together and find a solution, because this country is not heading in the right direction. The trajectory that this country has taken is not the right trajectory. We don't want to lose lives. We are parents. We are leaders. Let us not lose any other life of a young or old person in the name of exercising his or her right in this country. Thank you.
Mko na paybill mnatengeneza? Kwa tayari?
Actually, that's the question I wanted to ask.
Okay.
Okay, you can confirm to the media.
Let us paybill.
Yeah, please.
The family paybill is 7682551. Account, it's your name. The name that it will reflect is Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund.
Can you
Repeating again, the paybill is 7682551. Account is your name. The name that it will reflect is Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund.
No any other account.
No,
No phone number, no nothing.
that is the paybill. Yes.
I want to say something kidogo. Siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwa sababu tumeweza kushuhudia na kusikia ya kwamba Boniface hayuko na sisi tena, na kile kitu ambacho kinaumiza sana vijana ni kuona ya kwamba hii serikali ni kana kwamba haijali maisha ya vijana, kama vile CS Murkomen alisema ya kwamba yote akihudhuria katika station apigwe risasi ya uawe. Tungetaka kumuona CS ajitokeze tena na atuambie kama anadhamini maisha ya vijana. Tunajua pia kuna vijana ambao wamepotea, wazazi hawajui vijana wao wako wapi. Yule kijana anaitwa Kenyagia alipotea, hadi wa leo hajapatikana. Wale 15 walipotea tarehe 25, hatujui walipo. Kwa hivyo tungeambia serikali hii yetu iweze kuja wazi na iweze kusema, je, vijana wana haki kuwa Wakenya? Na kama vijana wa Kenya hawana haki kuwa Wakenya, watuambie, kwa sababu hii jambo lina uchungu sana na ni jambo la huzuni sana. Tunalikemea na tunasema pole kwa familia.
Na tutaungana na wao tuhakikishe hili jambo limeweza kutimia. Ya mwisho, tumeona serikali inajaribu kuficha ukweli, na wanajaribu kuficha ukweli hata kupitia IPOA. IPOA tunaona ni kama mumepoa. Lazima mujitokeze tuone mkifanya kazi vile inavyostahili. Kama sio hivyo, sasa sisi Wakenya tujue tuko peke yetu, tujue hatuna hiyo tume la IPOA, ndivyo tuweze kujitafutia haki yetu. Nanyi polisi, muwe wanadamu, muwe wa Kenya. Unawezaje piga risasi mtu ambaye hana silaha, mtu ambaye ameinua mikono, mtu ambaye amebeba mask, mtu ambaye hata ameanza kuenda, ana amani, unampiga risasi? Badala ya muende mkapige risasi wezi, bandits, wale wanasumbua watu hii Kenya. Kwa hivyo polisi, tunawaomba hata nyinyi mjue ya kwamba siasa itakuja na iende, hii serikali itakuja na iende, lakini nyinyi mtabaki kuwa Wakenya. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni baba zetu wengine wenu. Kwa hivyo msisahau kitu ya kwanza, mudhamini maisha ya wanadamu na maisha ya Wakenya. Asante.
Unajua jana nilipata simu kutoka kwa marafiki zangu student leaders wa nchi fulani ambao ni marafiki zetu. Huyo kiongozi wa vijana aliniuliza, yani Kenya kijana akisoma akimaliza akose kazi anachukua side hustle, anauza masks. Instead of the government encouraging that young man to sell masks, to fight for himself, kwa sababu huyu kijana kama angekuwa anauza mask angekuwa anapiga watu geta ama anaiba kuku za wenyewe.
Yes.
Yani ananiuliza hiyo Kenya, Kenya yenyu, yani mnadhulumu huyu mtoto kwa kumnyima kazi, alafu mnamdhulumu hata hana biashara ya kufanya ya serikali. Yeye mwenyewe anajishughulisha mpaka anapata side hustle. Alafu instead of serikali imsaidie hiyo side hustle, yani inamuua akifanya hiyo side hustle. Unajua hao wanasema ati Boniface ati alitukana askari. Mnajiuliza kwa nini labda alimtukana, kama alimtukana because hatukuwa hapo. Labda kijana alikuwa na njaa, labda kijana alikuwa ameteseka, amekimbizwa ya kutosha mpaka amekuwa frustrated. And we know we are human, but we cannot justify killing a young boy who is just selling masks. Ajitafutie. Ametoka Kangema, amekuja hapa Nairobi, ameacha baba Kangema, mama Kangema, amekula 22 year old. In fact, we should be congratulating such kids, such young men who that have decided to work hard. Sasa huyu alikuwa ananiambia kwa nchi yao wako na shida ya kutoa watoto kwa manyumba waende wakafanye kazi. Yaani wao wana struggle watoto watoke kwa manyumba waende wafanye kazi, na kazi ipo, lakini hapa sisi wale wamejitokeza side hustle ndio tunaua.
Tunawaua.
Sasa hii ni serikali ya aina gani? In fact, mkiona hawa MPs wote wenye wanasema ati walioleka kwa broad based government, hiyo nasemanga ni blood based government.
Serikali ambayo
Muambie waache kutubeba vile wanatubeba. Kama wako serious and they surely feel that they are in the right government, they should impeach Murkomen first. Murkomen should be impeached.
yes.
You cannot be trusted with the people's life if you are going to a police station, kuchocha police stations, police officers ati washoot.
Nishike bro hii simu kidogo.
What kind of a minister are you?
They have already
He should be impeached yesterday. So endeni kule bunge mwaulize wabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana. Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle struggle. Oh, sikusema hii. Oh, nilikuwa na because anajua alimess. You cannot tell policemen that anybody who approaches a police station, in fact, that's very worrying. Do you want to tell me that when a small girl is raped, should not come to a police station? Are you wanting to tell me that kijana akidungwa kisu akienda jioni kazi hawezi kuja kwa police station kuripoti ya kwamba amedhulumiwa? What kind of a country is this? So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you, Murkomen. No, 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 no. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana, tuliza boli. Hatutakuruhusu. I am very particularly very upset with that.
We, Murkomen ameitwa kijana. Yes, we are done. Yes.
Oya. Shika mic yako bro.
Sorry?
Buda.
Yeah, we are done. We are done and done and done.
Done and dusted.
And dusted.
Huyu nani?
Yeah. Okay. Kene?
Yes.
Mambo pick.
Ya ndio hawa wanafunga.
Tunafanya madam. Sikatae personal wanafunga. Si ati inapigwa switch. Wanapaki na wanaondoka. We don't wish to stay here. Hata nishamaliza kupaka.
Oh, Mark bwana.